Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona.
2018 tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya Valentine, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady waliachana rasmi, na Zari the Boss Lady ndio alikuwa wa kwanza kutamka hadharani kwamba tayari ameachana na Diamond Platnumz.
Sisi si Hot Chamber wanoko.
Aliposti picha ya Black Rose kwenye Instagram na chini pale akaandika maneno marefu zaidi kusema kwamba amechoshwa na tabia za Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz kama tunavyojua huwa hajatulia. Hivyo basi Zari alisema yuko tayari kuanza safari ya maisha ya kuwa single mama, yani mama ambaye hana mume. Baada ya hiyo posti ya Zari kusema ameachana na Diamond Platnumz, mashabiki wengi ambao walikuwa wanaipenda couple ya Diamond Platnumz pamoja na Zari waliumia sana, lakini asilimia kubwa walizani ni utani tu, yani kwamba Diamond Platnumz na Zari hawakuwa serious kuhusiana na issue nzima ya kuachana. Watu wengi walihisi either Diamond Platnumz anataka atoe nyimbo mpya, hivyo basi ile ilikuwa ni kiki. Hivyo ndio asilimia kubwa ya media pamoja na watu mbalimbali walivyokuwa wanaamini kuhusiana na Zari kumpa chaga Diamond Platnumz. Lakini baadaye moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, Diamond Platnumz alithibitisha kwa namna moja au nyingine kwamba ni kweli wameachana na Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz alisema hadhani kama atafikisha mwezi wa tatu mzima, yani hadhani kama atafikisha mwezi wa tatu hai. Huo ulikuwa ni mwezi wa pili. Na baada ya posti ya Diamond Platnumz, watu wengi wakaanza kuamini kwamba huenda ni kweli Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wameachana. Lakini baadaye ngoma ya Iyena ikatolewa, yani video ya Iyena ya Diamond Platnumz ikatolewa, na humo ndani ya hiyo video tulimuona Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Basi watu wengi wakarudi nyuma na kuhisi kwamba huenda kuachana kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni kiki ya kutoa wimbo wa Iyena, lakini kiukweli ilikuwa ndo imeshatoka hapo, yani Diamond Platnumz na Zari walikuwa wameshaachana kabisa. Video ya Iyena ilipelekea mashabiki kukumbuka na kuhitaji Diamond Platnumz warudiane na Zari the Boss Lady, ambapo meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale akaamua aende nchini South Africa kwa ajili tu ya kumshawishi Zari aweze kurudiana na Diamond Platnumz. Kwa namna moja au nyingine ilionekana kwamba Zari alikataa request ya Babu Tale kwamba hawezi kurudiana tena na Diamond Platnumz. Hivyo basi Zari akawa anaendelea kuishi kama single mother. Na 2018 mwezi wa sita mwanzoni, kuna picha mbalimbali ambazo zilisambaa kwenye Instagram zikionyesha Zari yupo na mwanaume nyumbani kwake South Africa, na watu wengi walihisi kwamba yule huenda ndiyo mrithi wa Diamond Platnumz kwa sababu ya mapozi pamoja na picha hizo ambazo zilisambaa kwenye Instagram. Asilimia kubwa ya watu wakahisi kwamba yule ndiyo mpenzi mpya wa Zari the Boss Lady. Lakini baadaye tukaja tukagundua kwamba yule alikuwa ni mwandishi wa habari na kuna interview alifanyia nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Hivyo basi hizo picha ambazo zilisambaa kwenye Instagram ilikuwa ni behind the scene kabla hawajaanza kuandaa interview. Ukichana hivyo tena Julai 2018 kuna picha nyingine tena ambazo zilisambaa sana kwenye Instagram zikimuonesha Zari pamoja na kijana wa kizungu. Baada ya picha ya Zari pamoja na kijana wa kizungu kusambaa sana kwenye Instagram, watu wengi wakawa wanapata wasiwasi kwamba yule kijana ni mdogo kiumri kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari mpaka sasa hivi anachezea kwenye miaka 30 na yule kijana alikuwa anaonekana kabisa kwamba yupo chini ya miaka 30, yani kwenye miaka 20 na. Hivyo basi watu wengi wakaanza kuongea kwa nini Zari anapenda kutoka na watu ambao amewazidi umri ukilinganisha Diamond Platnumz pamoja na huyo mzungu. Of course aliongelewa sana, na baadaye watu mbalimbali wakagundua kwamba yule alikuwa sio mpenzi wa Zari, lakini alikuwa ni modo tu ambaye walihusika photoshoot pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini mapozi pamoja na mavazi ambayo walikuwa wanavaa, watu wengi walihisi kwamba Zari na yule bwana mdogo wanatoka. Ukweli yule siye mpenzi wake. Mwezi wa 8 kuna picha nyingine tena ambazo Zari alikuwa hapo nchini Uganda, alionekana na mwanaume mwingine tena. Sasa huyu kutokana na picha pamoja na nchi ni Uganda, watu wengi wakasema kwamba huyu ndiye mume wa Zari the Boss Lady mtarajiwa.
Lakini ukiachana hivyo, Zari hajawahi kuweka mahusiano yake hadharani tangu waachane na Diamond Platnumz, ukilinganisha na Diamond Platnumz ambaye mara nyingi huonekana na wanawake mbalimbali. Kwa mfano, kuna video mbalimbali huwa anaposti Diamond Platnumz kwenye Instagram, kuna muda anamposti Official Lin, kuna muda anamposti Kimnana, kuna wakati alikuwa anamposti Hamisa Mobetto. Hivyo basi Diamond Platnumz anaweka maisha yake ya mapenzi hadharani ukitofautisha na Zari the Boss Lady ambaye mpaka sasa hivi watu wengi walikuwa wanajiuliza Zari anatoka na nani au ni nani mrithi wa Diamond Platnumz kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari mara nyingi kwenye akaunti yake ya Instagram au Snapchat watu ambao anawaposti sana, anamposti Tiffah, anamposti Nillan pamoja na familia yake kiujumla, lakini hajawahi kumposti mwanaume yeyote ambaye labda ataleta wasiwasi kwamba yule ndiye mpenzi wake. Sasa ukiachana hivyo vyote, Zari the Boss Lady pia amekuwa akilalamika sana kwamba Diamond Platnumz atoi matunzo yanayostahili kwa watoto wake, yani Tiffah pamoja na Nillan. Kama tunavyojua, Diamond Platnumz anaishi nchini Tanzania na Tiffah pamoja na Nillan pamoja na Zari wanaishi South Africa. Hivyo basi Diamond Platnumz anapata muda mchache sana na watoto wake, na tangu mwaka 2018 uanze, Diamond Platnumz haijafika zaidi ya mara 5 kwenda nchini South Africa kwa ajili ya kusalimia watoto wake ambao inasemekana huwa wanamisi sana Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo Zari the Boss Lady huwa analalamika sana kwenye Instagram. Anasema kwamba ni baba aina gani ambaye hatengi muda maalum kwa ajili ya watoto wake. Sasa ukiachana hivyo, kuna picha moja kwa mara ya kwanza siku ya jana ambayo Zari the Boss Lady aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram ikimuonesha mwanaume, na watu wengi wanasema kwamba kwa nini Zari aliacha siku zote kutoposti mwanaume hadi amekuja kuposti siku ya jana? Kwa sababu kama unakumbuka vizuri kabisa, siku ya jana kuna picha ya Hamisa Mobetto pamoja na mume wake ambayo ilisambaa sana kwenye Instagram. Baada ya Hamisa Mobetto kutupia picha ya mpenzi wake mpya kwenye Instagram na ikaongelewa sana, ikawa viral sana kwenye Instagram, Zari akuacha hili jambo lipite hivi hivi, na Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story alitupia picha moja ya mwanaume lakini akuandika caption yoyote. Sasa hiyo picha ya mwanaume wa Zari pia ikaanza kusambaa kwenye Instagram kidogo kidogo, ijapokuwa haikufikia picha ya Hamisa, lakini peji mbalimbali za udaku zikawa tayari zimeshaipata ile picha ambayo Zari alikuwa ameiposti siku ya jana. Kwa namna moja au nyingine, inaonyesha kwamba Zari alilipua bomu kwa Hamisa Mobetto, kuonesha kwamba na yeye amepata mume mpya. Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Je, ni kweli Zari amepata mpenzi mpya? Na kama hajapata mpenzi mpya, kwa nini asingeposti juzi? Ameposti siku ambayo Hamisa amemtambulisha mpenzi wake public, yani hadharani. Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Na jambo ambalo linafanya watu wengi wabaki njia panda, Zari aliposti hiyo picha lakini hakuandika caption yoyote, lakini nguo ambazo alivaa huyu mwanaume zinafanana na nguo ambazo alivaa Zari the Boss Lady. Nguo zote zina chata za kijeshijeshi, yani alama za kijeshijeshi. Basi baada ya Zari kuposti hiyo picha, watu wengi wakaanza kusema kwamba Zari anamwiga Hamisa Mobetto, yani anataka mtambulishe mpenzi wake kinamna moja au nyingine, kama alivyofanya Hamisa Mobetto. Unahisi Diamond Platnumz atajisikiaje kwa siku moja wapenzi wake wote wawili wanatambulisha wanaume zao? Asante sana, utachia hapo chini comment. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii. Usisahau kusubscribe. Chini pale utaandika comment yako, unaonaje swala zima hili la Zari kutangaza mwanaume mwingine? Asante sana, mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Endelea kutazama habari mbalimbali kutoka Hot Chamber TV.